Unga, nipatie kawaida bar. Ah, nzuri. Ugh. Inanikumbusha ile siku Muhonja Mgongowasi alipatiwa kureti ya soda kama mahari. Vile mnavyojua leo ni siku kubwa ya Mgongowasi Muhonja na mzee wake Tubi Bwana Kehete. Wapi makofi yao tafadhali? Na sasa tunaenda kwa ile jambo ambalo ilituleta hapa ambayo ni mahari. Muhonja Mgongowasi amekuja kutolewa mahari na mzee wake Tupi Kehete. Kwa hivyo nataka tuandae vitole, nyorosha mkono, tayarisha, tayarisha. Sasa wapi kelele na makofi na nduru ya mahari ya Mgongowasi Muhonja? Joyo, simameni Joyo, Joyo, isiwache iendelee. Aye, eh, eh, le, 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 aye, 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 aye. Ah, kwa hivyo asanteni sana, mnaweza keti chini ama wacha, simameni tu. No, I meant kaeni chini ama simameni ama endeni nyumbani. Sorry, kaeni chini. Wapi makofi ya kuketi chini? Hey, wow. What a time. Inanikumbusha trip zote za shule. Yaani tu ulikuwa unataka kwenda trip kwa sababu ulikuwa unajua kutakuwa na soda. Inanikumbusha Merry Christmas zote. Eh? Mapochopocho zimeandaliwa lakini soda haingewahi kosa. Ai, what a time. Ukiona hii Coke ya chupa inakukumbusha nini? Let me know in the comments. What a time. Ah. Na mkuwe na tabia mzuri. Hawa ni watu wa heshima, mmesikia?
Nani hao?
Ah, ni sisi tulikuwa tumealikwa tukuje kuruka mwaka na watu wa Nairobi.
Mko kwa list?
Eh.
Password?
Ama mbona wewe? Ah, halo.
Halo.
Jorea, jorea.
Mko salama?
Eh.
Hii ndio gate pass.
Okay.
Eh, hii ni baluti zenyu hizo.
Baruti.
Mm.
Okay. Twende baba.
Mm.
Twende. Umepata yako?
Mm.
Kila mtu akona. Na kibiriti?
Kila kitu mtapatiwa.
Wanataka kutumaliza. Wanataka kutumaliza. Wapamoja. Ai, oi, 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 imewacha. Oi, hao watu wa Nairobi wanataka kutumaliza. Oi, wanataka kutumaliza. Wanataka kutulipua. Acha baba. Twendeni hivi. Twendeni hivi. Wala my lips. Wala my lips. Baba, semutungu isikilia. Tokeni. Toka, toka. Toka, toka. Ah, unajua nini baba? Ni kama hizo sounds zilikuwa fake. Tutoe hizo zetu. Tutoe hizo zetu wametupatia. Toa yako. Kibiriti iko wapi? Twendeni tukawashie hapa kwa barabara. Why? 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 Uko sawa. Kila mtu ako sawa. Ni kama hizi vitu sawa ziko na masinga ombwe. Mbona zinafanya hivi haki? Ha, twendeni tukalale baba. Twendeni tukalale. Happy shower, dear Pesti, happy shower, dear Pesti, happy shower to you. Vile unaelewa leo ni siku yako kubwa. Ni baby shower yako Pesti. So unajua tulikuwa na WhatsApp group, na kwa hiyo WhatsApp group tulijikaza, tukachanga, tukasema Pesti hatutakubali aumie, hatutakubali ateseke, ati anapepa mtoto kwa mgongo kila saa. Sasa tulijitolea na tukasema tukuchukulie baby stroller. Uko tayari?
Yes.
Funga macho, funga macho. Baby shark du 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 du.
Baby shark du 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 du.
Ama Baby shark du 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 du. Baby shark du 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 du. Baby shark. Sapara!
Oh my God.
Oh, Pesti anakuanga muemotions.
Sasa nimefanya nini ndo niko ni deserve kitu mzuri kama hii? Oh my God. Thank you.
Vile unatuona hapa Pesti, kila mtu ako na sawati yake personal. Sawa sawa Pesti.
Yeah.
Wacha tuanzie hapa.
My dear friend, hii ni bag ya mtoto wako aende shule nayo. Na hii bag ilikuwa ya mtoto wangu first born. Na sasa first born wangu ako wapi? Anafanya kazi Qatar.
Hey, wapi makofi ya ugaibuni?
Na mimi nimeleta baby shawl.
Oh, baby blanket.
My God.
Hii unatosheamu wewe, baba mtoto na mtoto.
Ehe. Eh. Na mdogo. Oh. Sifanye nilie.
Hakuna kulia besti, tuliambia na hatutalia. Tunasema hatutalia besti, wewe sasa unaanza kulia nasikia. Mimi yani sawati yangu inatoka kwa roho. Nimekuletea chumvi. Ukishachifungua, if you know you know. Alafu Pesti, sichamalizia hapa. Hii unaona hapa ni tawa ya kulampisha mtoto ndio watu wasimwangalie na macho mbaya.
Protection.
Yeah. Security.
Zawadi yangu inakuja mara mbili.
Ako na zawadi mbili.
Vumilia Pesti.
Oh my God. I can't take it anymore.
Please gani, Pesti gani?
Safaricom wako na BOGOF ya data bundles.
Fokofu.
Buy one get one free. Yani ukinunua data bundles ya 50 bob wanakupatia ingine ya 50 bob bure. Ukiwa na hiyo data, sasa hivi vile ni first time mom, unaweza angalia online, uangalie vile unaweza mtoto, vitu kama hizo, uangalie mama wenzako kitu wanafanya huko online na data yako, uingie Facebook, kitu tu yote unataka kufanya na hizo data unaweza tumia.
Kwa hivyo saa hii ninafanya
Just dial *544# and then select data double double.
So tuseme nimenunua bundles za 100, wananipatia zingine za 100 for free.
Ya 100. Sasa unakuwa ni kama uko na ya 200 lakini umetumia 100.
hey! Wewe ndio sasa umenipea zawadi.
Hey!
Mimi hata sijui mimi nitaacha wapei aje. Wewe umeniambia kitu ambaye imenifurahisha kabisa. Manake sasa hadi nikiwa hata delivery sitaboeka.
Hauwezi kupoeka Pesti. I wanna wish you a baby shower. I wanna wish you a baby shower. I wanna wish you a baby shower from the heart of our podo. Feliz na pesti fe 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 fe. Feliz na pesti fe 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 fe. Na kwani niliweka wapi? Yaani kwa hii nyumba ni kama vitu sinameanga mikono. Huwezi weka kitu mahali na uipate. Ah. Kamonya.
Yo.
Ulinionea ile kitabu ya records ya Maritati?
Hapana, sijaona.
Ah. Hakuna kitu unaonanga wewe. Maritati. Cha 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 cha. Aki, unaweza kumbuka ile siku ulipatiwa mbegu? Aki jamani, nimetafuta hiyo kitabu mahali nilimaki ile siku ulikuwa mbegu, sioni haki. Unaweza kumbuka? Ah ah, Maritati sitaki mchezo. Shughuli. Sasa kama wewe ukumbuki, mimi una expect aje nikumbuke ile siku ulipatiwa mbegu? Okay, sawa, naelewa kuna wakati mwingine inaweza kukua mbaya mpaka usitake kukumbuka, lakini unataka kuniambia hauna kumbukumbu yoyote kabisa ya ile siku ulipatiwa mbegu? Maritati, si ni wewe naongelesha shuali. Kwenda huko ng'ombe hii.
Awinja! Awinja! Mbona tunakuita na uitiki?
Ona hata hujajitayarisha.
Kimwona ni kama tu mtaenda mniache aje.
Kwa nini?
Kuna stress.
Nini tena?
Si unajua Maritati yako karibu kujifungua. Shida ni sijui ni lini. Na unajua huwezi achia ng'ombe iko karibu kujifungua mtu yoyote tu. Ng'ombe inajifungua inatakanga mtu anakaa hapo mpaka saa zingine itaangusha muriko placenta. Kwa sababu kama sio hivyo nini umbwa inaweza kuuma ng'ombe ama hata ng'ombe yenyewe ikule hiyo placenta. Na mnajua hiyo ni kitu itanipunguzia idadi ya maziwa ama hata ikaushe kabisa.
Kwa nini ukumbuki ile wakati ng'ombe yako ilipatiwa mbegu? Si mimi nakumbuka vizuri sana, hiyo ni ile time ulisema hautakuwa kwa chama ya Rose kwa sababu unapeleka ng'ombe yako ipewe mbegu. Na nikikumbuka vizuri ilikuwa ni kama around March.
Haiwezi kukua machi. But si ile wakati tulienda kufumania mzee wako na Jennifer wewe. Hiyo si ilikuwa tarehe 17 saa 3:30 asubuhi. Ah, Kamonya, umepata kitabu?
Sijapata kitabu lakini nimepata mtu mwenye anaweza kusaidia.
Sasa natusaidiaje? Kwani alikuwa mbegu ikipeanwa?
Habari zenu?
Tutasiweza.
Naitwa Duncan, mimi ni daktari wa wanyama, yani vet. Nimeambiwa ng'ombe yenu iko na shida.
Ai wewe, hii ng'ombe haina shida. Ng'ombe yangu ni mimba tu iko na. Ile shida iko ni hatukumbuki ile siku mbegu ilipeanwa.
Haya, kidogo tu.
Pole.
Kidogo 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 kidogo. Hii haina mimba.
Ati?
Wewe unamaanisha nini haina mimba na mimi nilikuwa hapo ikipewa mbegu? Unamaanisha nini haina mimba ila hali nimewacha shughuli zangu zote ndo niweze kushughulikia maridadi inipatie mtoto na maziwa. Unamaanisha nini haina mimba wewe?
3 weeks after kupewa mbegu ilikuwa bado inapandia ng'ombe zingine.
Hey, ilikuwa inapandilia ng'ombe zingine lakini nikajiambia hii ni kitu iko kwa ukoo.
Ndio maana mimi hupenda kutumia Ndume app kama vet.
Ndume app?
Hiyo ni gani?
Ndio app tunatumia sisi kama mavet. Inatusaidia sahii ku keep records. For example, nikipea ng'ombe yako mbegu, naweka hiyo record kwa Ndume app. Ina store vizuri safe. Hii mambo ya karari, unakumbuka venye tulikuwa tunawaandikia receipt?
Hata usinikumbushe, si mimi hiyo ndio kitu imenifanyikia. Mahali tuliandika nimetafuta hiyo kitabu siipati.
Lakini kwa hii app records hazipotei, na uzuri ni itakuonyesha hata wewe message. Nikiweka tu hivi na kutumia wewe message. Na inakuonyesha ni ndume gani imepeana hiyo mimba. Alafu itakuwa inakupea notifications. After 3 months inakwambia confirm kama mbegu kweli ilishika.
Wewe, kwani kuna vile inaweza kosa kushika?
Si huyu haijashika. Ndio maana nakwambia hii Ndume app inanisaidia sana as a veterinary. Hadi mimi nashangaa vet mwenye atumii Ndume app anakosa sana.
Kwa hivyo unaniambia mimi kama mkulima ni muhimu sana nikuwe na ule vet ambaye yako na Ndume app.
Eh, mzuri sana. Hata communication yenu inakuwa efficient.
Afadhali hivyo tumekuja hapa. Tunaona tumejifunza kitu.
Utanilipa?
Ah, Sana.
Na hii Ndume app inakaa ni nzuri. Unaona na keep records, venye AWINJA na keep records za udaku za watu.
Hapo hujakosea.
Ewe, unaona huyu anasema hiyo mambo yangu ati ya kukeep records za udaku za watu kwa sababu alipigwa na kuni kwa sababu ya bwana yake. Ah, huyu mwingine.
Ah, kidogo, kidogo, kidogo.
Ah, mwache aongee mtoke.
Bwanake alikuwa anamnunulia manyama na masoda.